Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema inni uhibbu an atazayyan lilmar'ati kama uhibbu an tatazayyana li almar'a. Mimi napenda nijiandae, sitaki kutumia neno kujipamba, maana mwanamume hajipambi, lakini ajiandae awe katika hali nzuri kwa ajili ya mke wangu, kama vile mke wangu napenda ajipambe kwa ajili yangu. Kwa si upande mmoja tu, pande zote mbili. Wewe ujiweke katika hali nzuri na mkewe pia ajiweke katika hali nzuri. Ili jambo aliendi kwa wanawake peke yake, hata wewe mwanamume. Usiwe bwana waingie kutoka kazini nuka jasho bwana, huogi bwana, nachoka mimi, nenda kulala. Hata mtu akufikirii, akiangalia jasho hilo, pengine na kazi yake pia labda kutokwa na jasho huko. Basi ukirudi nyumbani, Mtume sallam alikuwa kitu cha kwanza akiingia nyumbani nini? Ashika mswaki apige. Apige mswaki kitu cha kwanza. Kuna watu waingia majumbani hata habari hawana, domo huo, hali ndio hiyo. Alafu ukija katika yeye mwenyewe alivyo, wewe watoka nje huko umetembea, umetokwa na jasho, umetokwa nini, ingia tu wewe vurumiza. Na wewe pia jiweke katika hali nzuri, kama vile wapenda mke wako ukirudi nyumbani amejiweka katika hali nzuri, na wewe pia jiweke katika hali nzuri. Kiingia nyumbani, nenda kaoge, jisafishe nini, chana nywele zako vizuri, ukae. Hukuambiwa uvae bangili. Haya mambo ya wanawake. Wala uvae cheni. Haya mambo ya wanawake. Lakini kile ambacho ni cha mwanamume basi kiwe ni cha mwanamume, kama vile cha mwanamke kibakie ni cha mwanamke. Ibn Abbas asema inni uhibbu an atazayyan lilmar'ati kama uhibbu an tatazayyana li almar'atu. Napenda mimi nijiandae vizuri kwa ajili ya mke wangu kama vile mke wangu mimi napenda jiandae kwa ajili yangu. Thumma dhakara qawla Allah azza wa jalla walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Kwa wao wana haki kama vile sisi tuna haki juu yao na wao wana haki juu yetu. Kwa sio wewe angalia upande wako peke yake.